Hakika tunaishi katika zama bora kabisa za taarifa. Unaweza ukapata chochote unachotaka na ukajifunza masuala mbalimbali kupitia mtandaoni kwa muda wote unataka wewe. Lakini leo nitaenda kumeambia sababu kadhaa kwa nini inaweza pia ikawa ni kipindi kigumu kabisa kupata unachotaka. Yeah, katika video yetu ya leo kikubwa nitaenda kushare experience yangu na kutoa maono kwa kuelezea sababu kadhaa huenda ikakusaidia katika matumizi yako mtandaoni, especially ikiwa unahitaji kufuatilia product fulani na kutoa maamuzi yako kununua kitu gani kupitia mtandaoni. So kikubwa leo tutaenda kuelezea sababu kama tatu hivi na kuona namna gani kitu cha kuzingatia na kuweka kichwani katika mapekuzi yako ya mtandaoni na hopefully mwisho wa siku itakusaidia. Kabla sijaanza, nikipenda kutoa disclaimer na kuelezea kwamba hii experience yangu ambayo nitarajia kuishare hapa imebased katika YouTube. Kama unavyojua YouTube is the second largest search engine kwa maana asilimia nyingi kwa watu wengi ambao ana shida kujua kitu gani au kufuatilia product fulani, asilimia zaidi ya 90 watakuwa wanaangalia YouTube. Kwa hiyo experience yangu yote nimebase katika YouTube. Na baada ya kusema yote hayo, nikipenda kuanza na kusema kama ifuatavyo. Sababu ya kwanza ni fanboys. Kabla sijaanza kusema yote, ningependa kusema kwanza YouTube sasa hivi imebadilika, ambayo hicho ni kitu kizuri. Katika in positive way, inaweza ikawa kwamba sasa hivi kuna zaidi ya option moja, kwa maana options ziko nyingi. Kwa hiyo ukitaka kufuatilia kitu na kujua, sasa hivi options ziko nyingi na ni rahisi kupata na kuelewa ulichokuwa unakitafuta. Sasa tukianza kwa upande wa fanboys. Upande wa fanboys nikipenda kuelezea kwa mitizamo kama mitatu hivi, ambapo unaweza kupata kitu na kuweza kutambua watu design gani ambacho inaweza kusaidia kwa wewe pia kuwatambua na kujua unachotaka, na pia unaweza waepuka katika mishemishe zako mtandaoni na kwa ajili ya kufuatilia masuala fulani hivi. Cha kwanza kitu ambacho unatakiwa ujue kwamba kuna watu wengine ambao wanajiita ma influencer, unaweza kusema wamefungua channel because wame influence na certain brand, kwa maana ni mapenzi wa product fulani au kampuni fulani. Kwa hiyo kile kitu mapenzi zile product zao imefanya mpaka afungue kwa mfano YouTube channel ambayo atakuwa anaelezea mapenzi ya ile product na masuala mbalimbali ambayo tuhusiana na tech industry. Ila kikubwa kilichomfanya mpaka awe pale ni kuwa tu mapenzi na product fulani ambayo ilimpelekea mpaka afungue kitu kama hicho. Ambayo hii inatupelekea katika pointi ya pili ambayo inasema kwamba hawaelezei product katika reality kwa ambacho consumer au mtumiaji wa kawaida ata expect katika kile kitu. Hapo ndo utajua tatizo kama huyu mtu ni fanboy au huyu mtu kweli yuko pale kwa ajili ya watu fulani, kwa ajili ya kusaidia ku make decision kwa ajili ya kununua product fulani. Na kama hivyo, kwa kumalizia sehemu hii ya fanboy, naweza kusema kwamba pia watu wengi ambao hiyo ni sio kitu, ni kitu hicho hicho kinahusiana na fanboy, ambayo pia inasema watu wengi wao wanaelezea kitu kulingana na experience wanavyoona wao. Hawaangalii kwa mtumiaji wa kawaida jinsi matokeo yake na vitu gani mtumiaji wa kawaida anapenda kutegemea katika product fulani. Kwa mfano inaweza kuwa laptop au simu au kitu chochote cha kuhusu teknolojia. Kwa hiyo hapo ndo utapata jibu rasmi kwa kujua kama huyu tu ni mpenzi wa kitu fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku hawezi kusaidia katika kufanya decision ya kununua kitu chako unachopenda. Kitu kama hicho. Nahisi umeelewa katika hii sehemu ya kwanza. Yeah. Na tukija kwenye sababu ya pili ambayo inatakiwa consider pia na kuwa nao makini ni kuhusu comparison issue. Kwa hii upande huu nikipenda kuchambua kwa namna kama hivi ifuatavyo. Hivi karibuni kupitia mtandao wa YouTube sana sana kuna kamtindo cha kuhusu kucompare product. Mbaya zaidi inakuja ni pale kwa upande wa kucompare product katika category tofauti, ili kujua tu uwezo au kujua utofauti wake.
Mimi comparison kwa kifupi sijaona tatizo kabisa kuhusu comparison. Sema tu kikubwa kinachoondoa maana ya comparison ni kucompare product moja ambayo ni category tofauti. Kwa mfano product za high end, kwa maana zile za top line na budget. Labda tu ningependa kutoa mfano direct na kupata maana yangu ya hii point ninayoelezea hapa. Ona kwa mfano nisha kupitia kwenye channel ya page fulani ambayo hii pia hiyo hii scenario ilitokea kwa nimeona kuna channel kama kadhaa hivi ambayo mimi sijavutiwa nacho kwa sababu ile comparison haija make sense. Kwa mfano alikuwa ana compare MacBook Air na MacBook Pro, na mwisho wa siku amereview MacBook Air akasema ina poor thermal design. Sasa ukiangalia ni kweli, lakini sasa mwisho wa siku unaweza kujiuliza MacBook Pro na MacBook Air ni product mbili na zimelenga watu aina mbili tofauti, ambao MacBook Pro ni watu professional, ambayo ni creative professional, ambao ni wale professional ni watu ambao wana rely sana kazi zao kwenye kompyuta, na MacBook Air ni mtumiaji ambao ni very light. Sasa mtu umejaribu kui degrade au kuipa point, yani kuikosoa MacBook Air kwa sababu haina thermal design, ambayo hicho kitu cha thermal design ili ku preserve heat ni kitu kwa wale watu ambao ni heavy user, ambao hicho sasa ni kwa MacBook Pro. Sasa ameikosoa MacBook Air kwa sababu ambayo haina msingi, kwa sababu watu walio target kwenye huu upande wao sio watumiaji sio watumiaji, yani sio heavy user ambayo mtu anaweza kutumia mpaka akai trip computer. Kwa hiyo unaweza kurelate kuona hapo kitu hakina maana. Mwisho wa siku unaweza kuona product nyingine mtu anaikosoa tu kwa sababu ambayo amelinganisha na kitu ambacho hakihusiki kabisa kuunganisha. Mwisho wa siku kwa mtu mwingine hapa hajui chochote kuhusu hizo product, anaweza kuona mbona kitu anachokununua mbona kama kile sio kizuri sana, au mbona yani mtu inafanya inamlazimu anunue kitu cha expensive ambacho huenda hata kwa mahitaji yake kununua hicho kitu expensive yani hahitaji. Sasa nahisi umepata point yangu hapo, ambayo hii naiona sana kumtandaoni, ambacho sio kitu kizuri kabisa. Na tukimalizia na sababu ya mwisho ya tatu ambayo hii iko obvious, hii ni brand deal. YouTube sasa hivi imekuwa ni platform kubwa, na makampuni wanaangalia kama hii platform ya kutangazia biashara zao. Kwa hiyo siku hizi watu wengi pia wamehamasika kuna kufungua YouTube kwa sababu source of income kama hiyo kupitia brand deals ziko nje nje. Kwa hiyo sasa kuturudi kwenye point yetu ya mtu, kwa mfano unahitaji tafuta information na kujua vitu fulani fulani kuhusu product mbalimbali, hapo inaweza ikawa ni kitu kama kiko very tricky kwa upande wako. Kwa hiyo mimi napenda kusema cha kuzingatia ni kuwa makini, kwa sababu brand deals ziko nyingi. Watu wengi sasa hivi wanakuwa sponsored kwa kupitia kampuni mbalimbali. Kwa hiyo wewe kama wewe utakuwa una jitihada ya kutafuta watu sahihi na kujua mtu upi anaweza kukupa information ambayo unataka wewe. Au uzuri kuna watu wengine wanakuwa wanasemaga hii ni sponsored, na pia kwa wengine inaweza ikawa sponsored, lakini anaweza kukupa thoughts au maoni ambayo ni ya kweli kabisa, ambayo inaweza kusaidia kwa mtu wa kawaida kwa namna moja au namna nyingine. Naam, na huu ndio mwisho wa video yetu. Natumaini umejifunza chochote. Na pia mimi nahitaji kupata maoni yako. Unaongelea hili swala, labda kuna kitu umekiona mtandaoni, kwa experience yako, unaweza kushare na mimi, unaweza kucomment hapo chini na kuona maoni yako. Huenda mimi pia kuna vitu vingine sijagusia, unaweza kunisaidia pia na kuniongezea kitu ambacho mimi kitanisaidia binafsi siku za mbeleni. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, kama umependezwa na hii video, free ku like na kushare kwa mtu yote ambaye utaona itamsaidia na kusubscribe pia. Yeah. Kwaherini.